Maoni ya watu ni mengi sana kwa Gigy Money baada ya Gigy Money bwana kuwa ameomba msamaha kwa Zuchu kwa kile ambacho kilitokea, ambapo chanzo ilikuwa ni Mange Kimambi kudai kuwa Gigy Money alilala na Diamond Platnumz pale nyumbani kwa Diamond, kulikuwa na party, na Zuchu akaibuka akadai kuwa Gigy Money hana hadhi ya kulala na Diamond Platnumz, kitu ambacho kikamchukiza Gigy Money na kumvaa Zuchu, na mpaka leo wakawa maadui, kitu ambacho Gigy Money bwana ameamua kukivunja leo na kudai kuwa Zuchu Zuhura, natumaini uko salama na unaendelea vizuri. Nimechukua muda sana kuandika ujumbe huu kwa moyo wa kweli na unyenyekevu. Kwanza kabisa nashukuru kwa uwepo wangu katika maisha yangu. Wakati fulani ulikuwa rafiki, ndugu na mtu wa muhimu sana kwangu kuliko maneno yanavyoweza kuelezea. Kuna wakati nilikosea, si kwa makusudi ya kukuumiza wewe wala kupunguza thamani yako, thamani ya mahusiano yetu, bali ni kama binadamu nilipitia udhaifu wangu. Ninajua kila kitu kina sababu yake na maisha yana vipindi vyake. Kama kuna sehemu nilikuumiza na kukufanya ujisikie vibaya, naomba unisamehe kwa dhati kabisa. Sio ombi ili nirudishe yaliyopita kwa lazima, bali nataka moyo wangu uwe safi mbele yako na mbele ya Mungu. Nakutakia mema yote maishani mwako, uendelee kung'aa, uendelee kuwa na upendo na amani kama ulivyokuwa moyo wako ulivyokuwa mkubwa. Asante kwa kunifundisha upendo, uvumilivu na uelewa. Nitaendelea kukuheshimu na nitaendelea kuheshimu kila kilichopita kati yetu bila chuki wala lawama. Wewe si tu jina katika maisha yangu. Ulikuwa zaidi ya rafiki, zaidi ya ndugu, zaidi ya mtu wa kawaida. Ulikuwa sehemu ya amani yangu, mtu ambaye moyo wangu ulikuwa unapumua bila kujilazimisha. Moyo wangu ulikuwa unakupumua bila kujilazimisha. Kuna upendo ambao hauhitaji kelele. Wewe ulikuwa wa aina hiyo. Upendo wetu ulikuwa wa aina hiyo. Na leo najikuta nikiwa na mzigo wa hisia ambazo sijawahi kuzielewa vizuri. Najua kuna wakati nilikosea, si kwa kukudharau wala kukupunguza thamani, bali kwa ubinadamu wangu na hali za maisha. Lakini ukweli unabaki kuwa mmoja tu, hukuwahi kuwa wa kawaida kwangu. Kama kuna sehemu nilikuumiza, naomba unisamehe kwa moyo wangu wote, si kwa sababu nataka kurudisha aliyopita kwa nguvu, bali kwa sababu sitaki kubeba kivuli cha maumivu kati yetu. Moyo wangu bado unakukumbuka kwa namna ambavyo maneno hayawezi kukufafanua. Kuna sehemu yangu ilibadilishwa kwa uwepo wako, na hiyo haiwezi kufutika kirahisi. Ninakutakia amani, mafanikio na upendo wa kweli maishani mwako. Na kama hatutaendelea pamoja kama tulivyokuwa, basi naomba angalau tubaki na heshima ya yale ya kweli yaliyowahi kuwepo. Ulikuwa mtu wangu wa tofauti, na hilo halitabadilika ndani yangu. Kwa hisia za kweli, mimi ni yule binti tunayependana sana, na wewe ndio ulikuwa therapist wangu wa bure, Zuchu. Maoni ya watu hapa ni mengi kwa kweli, kila mmoja amezungumza lake. Huyu hapa anasema pole sana Gigy Money, ulichoandika na kuelewa, na hiyo ndiyo energy ya Sagittarius. Akikupenda utajua na utaona chini kwa chini bila kelele, na ukimkosea by time goes, atakosa amani until uombe msamaha. Na sasa kwamba na sasa utapokea amani kubwa ya utulivu cause ukilitambua kosa ni vizuri zaidi kuliko kujifanya jeuri. Huyu akasema kuwa huyu hapa anasema Gigi mwenyewe Jemin. Huyu akasema kwamba mshaanza kufananisha misamaha na nyota. Shikamoni wana Insta. Haya. Huyu akasema kwamba safi sana, ubinadamu ndo huo. Huyu akasema pia kwamba Gigy Money pole. Huyu akaja akasema kuwa sisi baada ya kukuita Gigi kwenye peji yetu ya Mega, anasema ndio kwamba sisi baada ya kukuita Gigi kwenye peji yetu ya Mega ndio umeitikia Gigi, asante. Haya, kwa sababu kwamba umefanya vyema sana Gigi. Duniani tunapita, tupendane. Gigy Money akasema halafu naweza nikafa sasa hivi, ila anajua kwamba nampendaga, ila umjini nao du.
Alafu naweza nikafa sasa hivi ila anajua kwamba nampendaga, ila umjini nao. So huyo ni Gigy Money. Huyu akasema kwamba no my G, usiseme unakufa, mimi nakuombea maisha marefu yenye baraka na amani ya moyo wako. Gigy Money akasema kwamba bati kufa kupo tu, tufanye ya kumpendeza Allah. Akasema kwamba Gigi mdogo wangu, kwanza hongera sana kwa kuwa na moyo wa kukumbuka mema na kujishusha. Hii ni kubwa sana. Pili, kwamba inatakikana iandikwe Allah sio Allah ya herufi ndogo. Okay, inatakikana au ndo alikuwa anamaanisha nini hapa? Sasa kwamba that is my G, my Gigi. Anasema nimependa mno, nimefurahia sana. Hii ni sehemu ya kuuponya moyo wako, namna nzuri ya kuimarisha amani ya ndani yako. Allah ampe nasaha za ndani Zuhura, akumbuke yeye ni mwanadamu, kukosea kwa kusudi ama bila kufahamu kupo, na kwa unavo kwamba na kwa unavo inavyosemekana ni dada mwenye moyo wa dhahabu. Nina imani atapokea msamaha huu wa ungwana, kwamba uungwana ni kitendo. Yakasema kwamba Allah amfanye wepesi, kila kitu kitakuwa kama zamani. Umekosea, kwamba umekosea, umejua kosa, umeomba msamaha. Anasema moyo wako ni mweupe, kila kitu kipe muda kipenzi, kila kitu kinawezekana. Hakuna mtu asiokuwa na wema wala ubaya wake. Anajua mema yako mengi zaidi, na ndio maana lazima atakusamehe. Anajua mema yako mengi zaidi, na ndio maana lazima atakusamehe. Umefanya vyema sana, Allah akakuongoza. Kwa sababu kwamba kuteleza sio kuanguka. Samehe 7 mara 70. Mungu mwenyewe anasamehe, sisi ni nani? Inshallah, anasema Allah awajalie heri. Gigy Money akasema huwezi amini kwamba huwezi amini, she is so different, kanisamehe, we chat. Anasema ila mimi najiona I don't deserve is forgiveness. Anasema I want everyone to know people are not angels, we do mistakes. So huyo ni Gigy Money. Kwa sasa kwamba majobless watakuja kukomenti kwamba saa 4 wakiamka. Okay.